Thumma yarkaa, kisha atarukuu, ay yanhani, ay yanhaniya dhahrahu, sawa sawa, yanhani dhahruhu ni kuinama mgongo wake, kama yanhani, kama yunhiya dhahrahu, atauinamisha mgongo wake, ta'dhiman lillahi, kwa ajili ya kumwadhimisha Allah. Wayukabbira, na atasema Allahu akbar inda ruku'ihi, wakati wa kurukuu kwake, wakati ile wa kurukuu atasema Allahu akbar. Wayarfa yadaihi, na atanyanyua mikono yake, ila hadwi mankibaihi, mpaka usawa wa mabega yake. Wasunnatu, na sunna, an yahsira dhahrahu, ni kuunyoosha mgongo wake, mgongo unyooke sawa sawa. Wayaj'ala ra'sahu hiyalahu, na kuujalia kuufanya mgongo wake, kichwa chake ni usawa ule mgongo. Kwa hiyo unakisimamisha kichwa chako kinasimama, unakuwa sawa sawa na mgongo, na sio umerukuu kichwa kimeinama chini kama vile alivyokuwa kondoo. Mgongo umenyooka, lakini kichwa kimeinama chini. Kiinamishe, kisimamishe kichwa chako kilingane na mgongo wako, na wala usiupinde mgongo. Kichwa kimenyooka, kile umeupinda mgongo ukawa kama vile ngamia, kama vile una nundu. La, nyoosha mgongo na kichwa nacho kinyooke pia. Wayadha yadaihi, na ataiweka mikono yake, ala rukbataihi, juu ya mabega, juu ya magoti yake, mufarrajatai asabi, hali ya kuwa ni yenye kutanuliwa vidole, vidole vinakuwa vimetanuliwa wakati wa kurukuu. Sharafati kwa wapi? Hebu njoo uonyeshe kwa vitendo kidogo baadhi ya vitu watu waone, na sijajua utasimama wapi ili watu wote wakuone. Hapo juu eh? Basi mimi nikisema huku, sisi tuangalia kule kwenye vitendo eh? Tunaweza kupanda hapo. Kwanza onyesha namna kunyanyua mikono, ile takbira Allahu Akbar.
Kwa maelezo kuhusu aina tatu, kwanza kunyoosha vidole kwa kunyooka, jambo la pili usawa wa mabega, jambo la tatu swala usawa wa mabega, mara nyingine
Wa mabega sawa,
kwa masikio. Na pia unaweza kunyoosha katika umbo la takbira Allahu akbar, au baada ya takbira Allahu akbar ukafunga, au ukafunga kwanza mikono ukasema.
Allahu Akbar. Hiyo ni katika masala ya kunyanyua mikono na kufunga mikono. Haya, katika kurukuu sasa itabidi sinaonekana watu wote. Allahu Akbar. Hebu onyesha rukuu ilivyo, mgongo na magoti, yani mikono inapokaa.
Rukuu kuna sura ya kunyoosha, kwanza kushika magoti,
Nataka ushike magoti na sio ushike muundi kwenye mfupa miguu. Hebu onyesha. Kuna wengine wanashika chini, wanashika hapa. Hii si sawa. Au mwingine anashika juu katika juu ya magoti kabisa, aishika pale. Si sawa. Sawa sawa ni kushika magoti, tena vile vidole vimekuwa vimetawanywa hivi, umekamata kwenye magoti. Na ukishika vile moja kwa moja mgongo unakuwa unanyooka kwanza. Kwa sababu mikono imetakuwa, hutaki kutanua mikono vile, kutanua kama chura hivi. Mikono imenyooka vile, kwa mgongo nao unakuwa unanyooka. Ananyosha kichwa chake sawa sawa.
kataza kufanya masala ya
Kumekatazwa masala ya kuinamisha kichwa chake chini. Au mwingine ananyosha kichwa chake juu hivi kama nyoka, kama cobra. Unatakiwa unyooke. Sawa? Hilo limefahamika. Haya, subiri, weka tu kwanza. Wayaqula fi ruku'ihi, na atasema katika rukuu yake wakati umerukuu, subhana rabbiyal azim, ninamtakasa kumtakasa Mola wangu aliye mkubwa.
Thalatha marrat, utasema mara tatu subhana rabbiyal azim, subhana, sio? Wa inzad, na akizidisha subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfir li fahasanun. Hiyo fahasan si katika hiyo dhikri iliyotajwa hapa. Nataka kueleza kwamba ukizidisha hivyo, ukisema hivi itakuwa ni vizuri. Ukisema vipi? Subhanaka allahumma wa bihamdika allahumma ighfir li, subhanaka allahumma wa bihamdika allahumma ighfir li. Maana yake ninakutakasa, kukutakasa ewe Mola wangu, Rabbana, ewe Bwana wetu, wa bihamdika, na pamoja na kukusifu wewe na pamoja na kukuhimidi wewe, Allahumma ighfirli, ewe Allah nisamehe mimi. Tasema maneno haya. Thumma yarfa'a ra'sahu min ar-ruku'i, kisha atanyanyua kichwa chake kutoka kwenye rukuu, qailan, hali ya kusema sami'a Allahu liman hamidah, amkubalie Allah mwenye kumhimidi. Waomba dua pale Allah amtakabalie yule mwenye kumhimidi yeye. Samia Allahu liman hamida, amtakabalie Allah yule mwenye kumhimidi. Wayarfaa yadaihi, na atanyanyua mikono yake, hina idhin. Wayarfaa yadaihi hina idhin, na atanyanyua mikono yake kwa wakati huo, ila hadhwi mankibaihi, mpaka uelekea wa mabega yake kama ilivyoonyeshwa pale. Walmamumu, na maamum, la yaqul, hatasema samia Allahu liman hamida, hatasema hivyo. Inma yaqulu badala han, hakika hapana vingine, atasema badala yake rabbana walakal hamdu, ewe Mola wetu ni zako wewe sifa njema. Ewe Mola wetu, walakal hamdu, ni zako wewe sifa njema. Haya ni maelezo na mtazamo wa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, wa illa imekuja katika hadithi kuonyesha kwamba hata maamuma anaweza kusema rabbana walakal hamdu. Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala nadhani ameeleza katika Tamamul Minna, katika Tamamul Minna metaji ameeleza kwamba imethibiti pia maamuma kusema samia Allahu liman hamida rabbana walakal hamd. Kwa sisi kama ikithibiti hadithi, basi zile kauli nyingine tunaziweka pembeni, tunaangalia mafunzo kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo katika tamamu alhasil kwamba maamuma pia anaweza kusema samia Allahu liman hamida. Imamu amesema samia Allahu liman hamida. Sheikh hapa anayotakiwa useme rabbana walakal hamdu, asiseme na usiseme na samia Allahu liman hamida, lakini ilivyothibiti kama Sheikh Al-Albani alivyoeleza katika Tamamul Minna, kama alivyonikumbusha Sheikh Abdullah jazahullahu khairan, kwamba na wewe utasema hivyo hivyo samia Allahu liman hamida, alafu utasema rabbana walakal hamd. Sawa. Kuna adhiya nyingi katika wakati wa kurukuu, lakini tumetosheka na zile ambazo zitatosheleza katika kiwango kile cha wajibu, na haitafaa, utapata dhambi. Umerukuu Allahu akbar, umerukuu alafu umekaa kimya, umefumba mdomo, kwa sababu hizi adhkari ni katika wajibati za swala, kwa sababu ya muwadhaba wa Mtume swalla salam amedumu kufanya hivyo na ameamrisha, na ndiyo roho ya swala, pamoja na khushuu na vinginevyo, lakini adhkari katika swala. Sasa wewe umekaa kimya au umefumba mdomo tu, umeacha mdomo wazi. Sasa mimi nasema kimoyomoyo, la, tamka kwa ulimi adhkari hizi, sawa? Na ni wajibu juu yako kujifundisha. Faadhiniwe kwanza. وإنما يقول بدلها ربنا ولك الحمد ثم يقول بعد رفعه, kisha atasema jambo la 13 ile, kisha atasema baada ya kunyanyuka kwake, kushanyanyuka sasa kutoka kwenye kurukuu, atasema rabbana walakal hamdu mil'a as-samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'du. Wakati pale ushanyanyuka sasa, wakati wa kunyanyuka kutoka kwenye rukuu kuja kwenye itidali ni samia Allahu liman hamida.
Kisha simama sawa sawa, usema rabbana walakal hamdu mil'a as-samawati wa mil'a al-ard wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'du. Lakini pia imekuja mil'a as-samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma bainahuma wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'du. Yote yafaa hiyo. Hii iliyotajwa hapa imetajwa kwa ufupi. Unaweza kusema rabbana walakal hamd, sawa, au rabbana walakal hamd mil'a as-samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'du. Lakini pia unaweza kusema rabbana walakal hamd mil'a as-samawati wa mil'a al-ardi, afu kuongeza kabla hapo wa mil'a ma bainahuma wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'du. Lakini pia itafaa kuongeza zaidi, na hasa unapokuwa unaswali peke yako. Ahla thanai wal majdi ahaqqu ma qala al-'abdu wa kulluna laka 'abdu Allahumma la mani'a lima a'tayta ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Naweza kuongeza haya na yote yamethibiti katika kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukitaka mara nyingine utasema hivi, mara nyingine hivi, mara nyingine hivi, yote yanafaa haya. Sawa? Maana yake rabbana walakal hamd, ewe Bwana wetu, ewe Mola wetu, ni zako wewe sifa njema. Mil as-samawati, sifa zako ni zako sifa njema kwa ujazo wa mbingu, wa mil al-ardhi, na ujao wa ardhi, na ujazo wa ardhi, wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd, na ujazo wa kile ulichokitaka katika vitu baada ya hapo. Yani sifa zako njema zimejaa kila mahali, ni zako wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma yasjuda, kisha atasujudu khushu'an lillahi, khushu'an lillahi, hali ya kunyenyekea kwa ajili ya Allah. As-sajdata al-ula, sajda ya kwanza. Wayaqula inda sujudihi, na atasema wakati wa kusujudi kwake, wakati anakwenda kwenye sijida pale, Allahu akbar, atasema Allahu akbar. Wayasjudu ala a'dha'ihi as-sab'a, na atasujudu juu ya viungo vyake saba. Aljabha, paji la uso, maa al-anfi, pamoja na pua. Yani ataweka sehemu hii hapa yote chini pale, kutoka kwenye paja, yani katika japa la uso kwenye komo lake, yani katika japa la uso mpaka kwenye pua, yote ile ataliweka chini pale mahali pa kusujudu. Walkaffaini, na viganja viwili, warukbataini, na magoti mawili, wa atrafi alqadamain, na ncha za vidole vya miguu miwili. Wayujafia adudaihi an jambaihi, na ataepusha mikono yake kuiweka mbali na mbavu zake, yani hutojibana, tabidi uonyeshe hapo. Wala yabsutu dhira'aihi ala al-ard, na wala hata itandika mikono yake juu ya ardhi. Wayastaqbila biruusi asabi'ihi alqibla, na ataelekeza ncha za vidole vyake qibla. Haya, tuonyeshe bwana sijida inavyotakiwa. Kuna mahali hapo tutaonyesha kuna watu wengi wanakosea, alafu swala zao haziswihi. Yaani mtu anaswali akaswali miaka 40 lakini swala yake siku zote haiswihi kwa sababu ya kosea. Tuonyeshe sijida inavyotakiwa. Jambo la kwanza pale, Allahu akbar. Tunaanza Allahu akbar, Allahu akbar tunasema wakati gani? Wakati unakwenda. Je, itakungoja kidogo, simama. Itafaa mtu amesimama Allahu akbar alafu ndio akaenda. Iko kauli au hadithi au hadithi.
Takbira, Allahu akbar. Kwa msikiti mwingine watu huu ushakuwa bado umesimama, au Allahu akbar, uenda nayo ipo hiyo. Twende ile ya kawaida.
Allahu akbar.
Sasa atakiwa aweke
Paji la uso.
paji la uso pamoja na pua iguse pale chini. Kwa ni makosa kusimamisha kichwa pua yaning'inia juu hivi. Kuna watu wengine wanasujudu hivi. Hii ni mukhalafa, sio sawa, na ni wengi wa maaktharuhum. Sawa sawa, atakana pua iguse pale chini, hata kama una pua ya kibantu iguse. Haya,
Kuna masaa naona padogo.
hapo ni padogo kweli, si tufanyeje sisi?
Chemeza.
Ya meza. Haya, watoto watakuwa wanaona. Haya, hilo jambo la japa la uso na viganja viwili.
Sasa mkono
Kwanza viganja. Kwa hiyo vidole vinaelekea upande, tujalie huku ndio kibla, vinaelekea upande wa kibla. Haya, na mikono
sio mbali
takana uweke mbali na mbavu, usiibane hivi. Na swali hivi, kubana hivi ni mwanamke. Pana tofauti kati ya rukuu ya mwanamme na mwanamke na sujudu ya mwanamme na mwanamke. Sijida ya mwanamke ndio kuna kubana mikono, kutakana abane pia tumbo lake na mapaja yake pale, asijiachie. Ama mwanamme anajitanua. Na hii kutanua mikono mfano, utaangalia aliye pembezoni mwako, isiwe tena ni ugomvi kwa mtanulia mwenzako mikono hivi. La, maadamu kwenye safu na nafasi haitoshi, basi utafanya kadiri ya haja. Kama uko peke yako utatanua mikono, sawa. Kadhalika arrukbatain, magoti haina, hamna namna, sijui utasujudu vipi ikiwa magoti hujaweka chini. Wa atrafi alqadamain, sasa hapo ndipo napopataka, na ncha za vidole vya miguu, ncha. Hebu onyesha, itabidi waone wa huko kwanza, alafu tageuka tena hivi hivi, vidole hivi takana vikae hivi, sawa, na sio hebu ukiswali hivi swala yako imebatilika, haiswi. Na kuna watu wanaswali au mtu aika miguu hivi au mwingine ainyanyua juu kabisa hivi, kama hebu onyesha huko upande mwingine hivi kidogo, kama totosha. Yaani vidole vitakao, sio lazima usujudu, vidole vitakao vikae namna hii hivi, ndio sawa, atraf. Kwa hiyo ukifanya hivi swala yako haijaswihi, au ukanyanyua ukafanya hivi swala haijaswihi. Na kuna watu wazima na akili zao wanaswali hivi, yaani si watoto kwamba labda mtoto mdogo acheze kwenye swala, la, mtu mzima ndio aswali hivi. Hii sio sawa. Na hapa si masala ya kusema kwamba haina neno lakini hatutapata ujira. Swala haiswihi, swala haitasihi, sawa, ghairu sahiha. Kitu kingine tushaonyesha masala ya kuweka mbali mikono na mbavu, na wala tena kidogo, wala asitandike mikono yake dhiraa zake chini ya ardhi, mtu akasujudu namna hiyo kama vile anafanya mbwa, kwa sababu swala haitakiwi ujifananishe na mnyama yoyote katika swala. Ndio maana utaja wanyama mara nyingine. Kwa hiyo kutandika mikono hivyo haitafaa, sawa. Nadhani mmeelewa. Jazakallahu khairan wa barakallahu fikum. Wayaqula fi sujudihi, na atasema katika sujudi yake, katika sijida yake, subhana rabbiyal a'la thalatha marrat, ninamtakasa kumtakasa Mola wangu aliye juu, ninamtakasa kumtakasa Mola wangu aliye juu mara tatu. Wa inzad, na akizidisha akasoma ziada katika dua, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfir li, akisema maneno hayo kama alivyosema katika rukuu hasan, basi hilo ni jambo zuri. Na hii Mtume swalla salam anaifanyia ta'wil na akiifanyia tafsiri Qur'an ya aya gani? Fasabbih bihamdi rabbik wastaghfirhu innahu kana tawwaba.
Suratu An-Nasr. Kwa hiyo ukiongeza ukaleta ziada hii, Mtume swalla salam aliileta pia. Kwa hiyo ni fahasanun, ni nzuri. Sawa. Thumma yarfa'a ra'sahu min as-sujudi qaila Allahu akbar. Sio Allahu akbar. Ukisema Allahu akbar, akbar ni ile ngoma yenye njia ina pande mbili, pigwa huku na huku, ile tu akbar kwa Kiarabu. Kwa hiyo ushafanyaje? Ushamtukana Allah tabaraka wa taala. Nasema Allahu akbar. Sawa. Thumma yajlisa baina as-sajdatayn ala qadamihi al-yusra, kisha atakaa baina ya sijida mbili juu ya mguu wake wa kushoto. Wayansiba qadama al-yumna, na atausimamisha unyayo wa mguu wa kulia au mguu wa kuume. Kwenye Kiswahili chao wengine wanasema mwanadamu hana unyayo, ana wayo. Mwenye unyayo ni mbwa au wanyama tuseme. Si Kiswahili cha wapi, lakini wanasema hivyo wayo. Haya, katika unyayo wa kulia na mguu wa kulia au mguu wa upande wa kulia. Hahitaji kuonyesha. Inahitaji onyesha hapo juu. Wayadha yadahu al-yumna ala fakhidhi tarafihi al-ayman, na atauweka mkono wake wa kulia juu ya paja la ncha, au ala fakhidhi tarafihi al-ayman. Kwa nini asiseme ala tarafi fakhidhihi al-ayman? Iko hivyo kwenye kitabu au mwandishi akosea kidogo? Juu ya ncha ya paja lake la kushoto kwenye ukingo, lakini ala fakhadhi, juu ala fakhadhi, juu ya paja, fakhidhi tarafihi, na ncha yake al-ayman ya kulia. Sawa sawa ndivyo, maana Kiarabu cha kataa. Sawa, hivyo ilivyoandikwa ukisoma Kiarabu cha kataa, ala fakhidhi tarafihi al-ayman, sawa sawa, ala tarafi fakhidhihi al-ayman, juu ya ncha ya paja lake la kulia. Mimma yali rukbatayhi, ile sehemu inayofuatia goti lake, utaonyeshwa hapo. Wayaqbidha minha alkhinsara walbinsara, na atavifumba katika hivyo vidole, kidole alkhinsar na binsar. Hiki kinaitwa khinsar, kidogo cha mwisho, kinachofuatia ni binsar. Hiyo. Wayarfa as-sababa, na atakinyanyua kidole kile cha shahada, lakini hakusema hapa, atakuwa atasema mbele. Wayaj'ala tarafa, atasema hapo mbele. Wayuharrikaha, na atakitingisha, inda duaihi, wakati wa kuomba kwake dua. Pia ni swala la khilafu baina ahli sunna wal jamaa, wala si swala kwamba ukitingisha wahabi ukiacha khurafi ikawa ndio istilahi. Hakuna masala haya, hapo ni masala ya kielimu. Baadhi tena katika wanachuoni wetu ahli sunna wal jamaa wanaona kwamba hadithi ya kutingisha haijathibiti, na wengine wanaona imethibiti kama Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, wengineo katika ulama kama kina Ibn Uthaymeen na wengineo. Sawa. Kwa hiyo utakinyoosha kidole hichi asbab, lakini ushakunja hiki na hiki. Je, hivi viwili wavifanyaje? Utafanya vitatu hivi? La. Kisha asema wayaj'ala tarafa al-ibhami, na atafanya atajalia.
Naam, sawa Sheikh. Simama Sheikh Uthaymeen kila kikao wananyosha mkono, kuonyesha kidole. Naam.
Naam, sawa, tutoa maelezo. Umefahamu? Atakutanisha, atajalia ncha ya kidole gumba hiki ibham, kidole gumba chetu al-ibham, sawa, maqrunan, hali yakuni chenye kukutanishwa bitarafi alwusta, na ncha ya kidole cha katikati, kalhilqa au kalhalqa, kama vile Kikuku kile kama kidani hivi, atakifanya hivi. Huyo atafanya namna hii hivi, amevikunja na hiki atakuwa ameshika hivi. Sasa mmefahamu? Wayadha yadahu al-yusra, tumalize maelezo alafu akipanda pale tutaanza kufafanua. Wayadha yadahu al-yusra, na atauweka mkono wake wa kushoto sasa, mabsuta al-asabi, hali yakuni venye kukunjuliwa vidole, ala tarafi fakhdhihi al-aysar, juu ya nchi ya paja lake la kushoto, mimma, katika ile sehemu ambayo yali rukba, inafuatia goti. Sawa, mimma, katika ile sehemu ambayo yali rukba inayoandamia inafuatia goti. Empanda hapo tuangalie. Hapa tuko katika masala ushasujudu, Allahu akbar, mtu kwenye sujudu sasa, sijida, rudi nyuma kidogo, siungeelekea huku, huku kuna watu wengi zaidi. Alafu au pia kama nasema hebu rudi nyuma kidogo, nataka tuonyeshe kwamba umetoka wapi. Yani haya maneno yote haya yafanyika wakati gani? Sijida ameshasujudu, sio? Sijida ya kwanza, Allahu akbar, ananyanyuka, Allahu akbar, hebu nyanyuka kidogo, Allahu akbar. Sasa pale pana kikao pale, atakana kikae, kuna kitako pale cha kukaa, atakaa vile. Huko mnaona na huko mnaona, sio? Ila wachache huko waone. Ataunyanyua mguu wake ule, atausimamisha mguu wa kulia, atakuwa atausimamisha, sio? Na ataukalia mguu wa kushoto, yani iftirash. Lakini pia imekuja anaweza kukaa kaa kikao kingine baina sajida tena, anaweza kukaa vile pia. Sheikh hapa hakutaja, lakini ni jambo linajuzu kukaa vile. Sawa. Haya, sasa katika msimamo wa shekhe aliotaja hapa ni kabla ya tashahud, anasema hiyo ni sijida ya kwanza ilikuwa. Manake uliposujudu tena mtu anaweza kufahamu kama ni sijida ya pili.
Anarejea mkao mwanzo
Ni sijida ya kwanza kwenda Allahu Akbar, umesujudu, Allahu Akbar, umekaa. Sasa aona kwamba uta
kuja sasa
sio kwamba sasa unataka kuswali ndio fanya insar binsar alafu ndio yani wafanya hivyo, lakini inatokea kwamba wafanya hivyo, unanyosha vile katika kila kitako, anaona kwamba unafanya vile. Na shekhe pale ametanabahisha, na ndivyo ilivyo kwamba hili jambo halikuthibiti isipokuwa katika tashahudi ya kwanza na tashahudi ya mwisho. Ataonyesha namna ya kufanya na utafanya vile, utaonyesha kidole chako namna hiyo. Nimeambiwa kuna baadhi ya watu hapa msikitini wanapofanya tashahud huwa wao, hebu onyesha wafanyaje? Acha hivi hivi, anafanya kama vile ameshika musaddas, kama bastola hivi, yani hii sehemu ya huku inakuwa juu namna hii, Allahu hivi, tashahudi ya hivi badala ya hivi. Wao sijui wametoa wapi. Maana sisi katika swala zetu hatwendi isipokuwa kila hatua tutakao tumuige Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tutamuiga kwa mujibu wa mafundisho ambayo yamekuja. Sasa wewe ukifanya hivi umetoa wapi? Sawabu ni kadha hakadha, sawa. Na wengine wakitingisha wapeleka hivi, wengine wanarudisha hivi. Basi kwanza tuliache hili, nilikuwa nataka tuone hili jambo itakuja katika mahali ya tashahud. Kwa hiyo hili la kusema kila kwenye kikao utaishiria kidole chako, Sheikh pia ametoa faida pale kwamba Sheikh bin Uthaymeen mwenyewe ametaraja na hili, amejirudi kwa sababu ameona kama vile kuna hadithi, lakini baadaye akaona hapana, kumbe hadithi yenyewe haijathibiti, na sisi tunakuwa na dalili popote itakapokuwa. Swali jamani ni ndefu na inataka utulivu. Ngoja tusogee kidogo hapa alafu tuswali. Wayaqula fi julusihi baina sajdatayn, na atasema katika kitako chake kilichoko baina ya sijida mbili, rabbi ighfirli, ewe Mola wangu nisamehe, warhamni, na nirehemu, yani nihurumie mimi, wahdini, na niongoze, warzuqni, Na niruzuku, wajburni, na niunge pale palipokatika ya Rabbi katika mambo yangu yaunge, niunge ya Rabbi. Waafini, na uniondosheni nayoyachukia. Waafini, na uniondosheni nayoyachukia. Kwa pale unapokuwa baina ya sajda tain, katika kile kikao kile kitako, utasema maneno haya. Thumma yasjudu khushu'an min, kisha atasujudu hali ya kuwa ni mwenye kunyenyekea kwake yeye Allah. As-sajdata athaniya, sijida ya pili, kalula, atafanya kama ile sijida ya kwanza. Fima yuqalu wa yufalu, katika yale yanayosemwa na yanayotendwa vile vile atafanya. Wayukabbira inda sujudihi, na atakabbira, atasema Allahu akbar wakati wa kule kusujudu kwake. Thumma yaquma min as-sajdati athaniya, kisha atasimama kutoka kwenye sijida ya pili, qailan, hali ya kusema Allahu akbar, atasema hivyo. Wayusalli ar-rak'ata athaniya, na ataiswali raka ya pili, kalula, kama alivyoiswali raka ya kwanza. Fima yuqalu wa yufalu, katika yale yatakayosemwa na katika yale yanayosemwa na yale yanayotendwa, vile vile. Illa annahu la yastaftihu fiha, isipokuwa kwamba yeye hataleta dua ya kufungua swala katika rakaa hiyo ya pili. Sile rakaa ya kwanza ulileta dua ya kufungua swala, tukataja hapa dua mbili zile, Allahumma ba'id baini wa baina khataayai kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib. Dua ile hutaileta tena katika rakaa ya pili, lakini yale mengine yote utayafanya sawa. Thumma yaquma min as-sajda thumma yajlisa ba'da intihai ar-rak'ati ath-thaniya, kisha atakaa baada ya kufika mwisho wa rakaa ya pili, baada ya kukoma rakaa ya pili, qailan, hali ya kusema Allahu akbar, Allahu akbar, kusema hivyo Allahu akbar. Wayajlisa kama jalasa baina sajdataini sawaa, na atakaa kama alivyokaa katika kile kikao kitako baina ya sijida mbili sawa sawa. Kile kitako kilichoonyeshwa pale ndicho atakachokaa yeye. Kikao kile au kitako kile kinaitwa aliftirashu, yani kuutandika mguu, kutandika mguu wa kushoto unaukalia, alafu ule wa kulia unausimamisha. Utakaa hivyo wakati wa tashahudi ya kwanza. Na tashahudi ya kwanza inapatikana kwenye swala zenye rakaa 4 au rakaa 3, yani kwa maana salatu al-maghrib na salatu al-isha katika swala zile za jaharia, na salatu dhuhri na salatu al-asr katika swala za sirria. Unapatikana tashahudi ya ngapi? Ya kwanza, kile kitabu cha kwanza. Ama swala ya rakaa mbili hakuna isipokuwa kitako kimoja tu.